I'm very excited, not only us, all the team. We expect a tough game tomorrow, definitely tough game. You know about the Dodoma Jiji, you know that is a very strong side, competitive side. For me, Kagame Cup helped us too much, because we have a lot of games in Kagame Cup against competitive teams. I think that we did well under our limit. So we are very optimistic for the game tomorrow, but we respect a lot Dodoma Jiji. We know that's coming to tough game, but you should be efficient in all areas, in all departments, in our defense, in our transition, in our attack. But we think that the team improve. I hope that's enough to take a good result tomorrow. Like your coach, I think the Dodoma Jiji coach as well, we want to win the match, of course. Nah? But also you should understand that we start the league now. I don't think that any team stay 100% now. Most of the team like us start to finish the preparation, maybe 40%, 50%, it grow up during the league. I think that KMC, it's not different. We respect a lot. We have a good group, competitive group. We create good competition inside the group for positions. I think that is a health competition. And we believe that with this atmosphere, with Kinondoni people, I would like that Kinondoni people come to support the team. The team proved that they have conditions to take something better than last league. So I expect that Kinondoni fans come to support our team, and of course that you reply with good football. Yes, they are tactical discipline. We saw some videos. Of course, we have the Gigo analyst company that help us with videos, with takes, with our team as well, and the opponent. We know that they have a good coach and good players, so very solid structure. So we should create alternatives for our team win the game tomorrow. That we know that it's a tough game, I repeat, but I think that if you follow our instructions, if you come down, it's not anxious to you know, because they are dangerous team. If you go too much without organized, problem matatizo. But I think that the team is coming tomorrow to do a good game.
Kwa sisi upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepokea maelekezo kutoka kwa mwalimu ambayo yalikuwa sambamba, tunaweza kwenda kuyafanyia kazi katika mchezo wa kesho. Halijatupa hofu kwa sababu ni mechi za ligi na ni mpangilio ambao wamepanga TFF. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kuwa kwanza kufungua ligi na tuko vizuri, kwa kila mchezaji mmoja mmoja kajipanga ili kuweza kufanikisha ushindi katika mchezo wa kesho. Kwanza kila mtu kajipanga tuweze kupata ushindi, kwa sababu unapoanza vizuri ndio unaweza ukamaliza vizuri. Kwa hiyo kwa kila mchezaji kajipanga kwa mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu tuko nyumbani, mashabiki wetu, uwanja wetu, kila kitu chetu. Kwa hiyo kila mtu ana morali ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo. Morali ipo kubwa kutokana na the way tulivyocheza mashindano ya Kagame, yani morali ipo kubwa tofauti na watu walivyofikiria. Wachezaji wengi ndio ingizo jipya, sio wa zamani tupo. Tumeweza kushirikiana na kuwa pamoja, tumeweza kufanya vizuri katika Kagame na imani kwenye ligi nako pia tutafanya vizuri.